Nataka dem petite, dem pia mwenye anajituma, juu pia mi najituma. Recently niko Nairobi Kawangware, pia mi hupiga shughuli, pia tunaokoleana hivyo, yani tunajengana. In short tunataka dem mwenye tunajengana, yani ana provide na provide, hiyo itakuwa sawa. Na pia tunaweka Mungu mbele, shughuli yote unaweka Mungu mbele, nasema itakuwa sawa, tuta succeed hivyo tu. Yeah, pia nikileta kitu kidogo ana appreciate hiyo design.
Majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Jebitha Wangige.
Uko na miaka ngapi?
Niko 25 years.
Hapa Nairobi unakaa wapi?
Hapa Nairobi na Kawangware.
Wewe ni msee wa Kawangware. Nyumbani ushago ni wapi?
Nyumbani ushago ni place inaitwa Subukia.
Subukia. Subukia iko wapi?
Subukia iko Nakuru.
Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kadeti maze tunasemanga wasaa wapatane, wapendane, waoane, wajaze dunia ama namna gani? So guys, leo maze nimejiona hapa na jamaa wangu hapa maze, alinbox ako single anataka mtu. Unfortunately, hajakuwa na majamaa na warembo bado, tukaamua chape na show tuone venye kunaenda. Bila kupoteza time, director, zumua bwana. Ehe, ni aje?
Ah, fiti bro.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Jebitha Wangige.
Eh?
Jebitha Wangige.
Jebitha Wangige.
Ah, Jebitha. Wangige.
Ehe, so tutumie Jebitha ama Wangige?
Ehe, any can do unaweza tumia ama JB nickname Jebitha.
Wacha JB iko sawa, si ndio?
JB.
Ehe. So bro, uko na miaka ngapi?
Niko 25 years.
Uko na 25 years. Hapa Nairobi unakaa wapi?
Hapa Nairobi na Kawangware.
Wewe ni msee wa Kawangware. Nyumbani ushago ni wapi?
Nyumbani ushago ni place inaitwa Subukia.
Subukia. Subukia iko wapi?
Subukia iko Nakuru.
Iko Nakuru. Wewe ni Mgikuyu?
Mi ni Mkikuyu, mi ni mũndũ wa nyũmba.
Angalia hapo kwa kamera, salimia watu nyumbani na lugha ya nyumbani.
Wĩ mwega mũndũ wakwa?
Ehe, alafu wanajibu aje?
Nĩ kwega mũno.
Wanasemanga ne kwega muno.
Nĩ kwega mũno.
Ehe. So bro, do you have maybe a kid?
Ah, no, no, no.
Hauna mtoto.
Sina child.
Ehe. Sasa fanya hivi, angalia hapo kwa kamera, ambia wasee mbona uliniinbox.
Aha. Niliinbox Santava juu ya natafuta mtu mwenye ako serious, mtu pia atakuwa serious na mimi, na pia mtu anavumilia situation venye yuko, na pia mtu anajituma kama mimi. Recently niko Kawangware, so natafuta mtu pia tunaweza saidiana life hivi. Nikileta hii kwa meza analeta hii. Sasa hiyo itakuwa sawa. So nikipata tu mtu ako hiyo design ako pia hivyo hizo qualities ndio nataka, tashukuru sana.
Ehe. Uko single unataka mtu.
Niko single nataka mtu.
Umekuwa single maybe for how long?
Tuseme almost 3 years.
3 years.
Yeah.
3 years bwana, hapo Kawangware hujaona tu kademu kanapita ukafanya.
Sasa unajua sijakuwa engaged kwa relationship. As in sikuwa watu unapata ni watu wenye ni tuna hang out hivyo. But mtu mwenye tu tuseme niko engaged na yeye sijaipata yani. Na huyu ndio nataka mtu mwenye tunaweza, mtu mwenye ako engaged, niko ako na mimi niko na yeye, unaona?
Mnaweza kaa na yeye yani.
Hiyo design. Na mtu pia anaelewa.
Sasa fanya hivi bro, angalia hapo kwa kamera, ambia wasee in your last relationship nini ilifanyika ni in case kupata dem mwingine has repeat the same same mistake.
Oh, kwa relationship yangu kitu ilikuwa hakuna trust. Sasa dem pia ananieka maisha ingine, anataka so ako so demanding, anataka hii, anataka hii, alafu avumilie situation venye iko, so inakuwa hard. Sasa unaona, sasa unataka tu dem mwenye ni simple, mwenye pia wewe ni simple, pia anafaa kuwa tu anakuelewa. Bond ina flow, alafu pia kuwe na maelewano na pia kuwe na trust.
So unasema anakuweka ile maisha ya juu, anaitisha Lamborghini na hauna hata Probox bado.
Sina Probox bana, ndio na hustle ndio nichukue.
Na yeye sasa anakuambia anataka Audi.
Na yeye anataka Audi, alafu yeye anaangalia watu wako hivyo. So yeye nikaa anapenda kitu ya mtu. Yeye hakupendi, si ndio? Sasa mimi nataka mtu mwenye tunaweza anza maisha hivi na hivi, na pia manzi anaelewa situation. Na yeye ni life. Kwa hivyo.
Sasa fanya hivi bro, angalia hapo kwa kamera, ambia wasee unataka dem anakaa aje.
Aha, mimi nataka dem mwenye ako seme, nataka dem petite, dem mwenye ako na trust, Dem pia mwenye anajituma. Juu pia mi najituma. Recently niko Nairobi Kawangware. Pia mi hupiga shughuli, akileta hii kwa meza, si ati tunakuwa hapo ati unaniuliza what do you bring on the table nini? Umeleta nini kwa table? Inafaa pia nikileta kitu kwa table pia unaleta hii kwa table.
Kwa table.
Pia tunaokoleana hivyo. Yaani tunajengana. In short tunataka dem mwenye tunajengana, yani ana provide na provide. Hiyo itakuwa sawa. Na pia dem pia ko ni mse pia anaweka Mungu mbele juu sasa situation yote ya life lazima unaweka God. Unajua kuna wengine unachukuanga anakupeleka anakuwekea mavitu nini. Sasa unapata ni kama anakucontrol, atukiweka hii analeta, ukiweka kama ni mshande imeingia ako hivi anakuwekea vitu hakuna. Mimi nataka tu pia mtu anaweka ako na hiyo niko na trustworthy pia yeye ako na trustworthy. Na pia tunaweka Mungu mbele. Shughuli yote unaweka Mungu mbele. Nasema itakuwa sawa, tuta succeed hivyo tu. Yaani na pia dem tunaanza chini eh. Yeah, pia nikileta kitu kidogo ana appreciate. Hiyo design anakuwa tu ni dem pia simple.
Guys maze, kama uko hapo nje, nasikia venye JB anasema kama uko hapo nje, wewe ni mrembo, umefit qualification, unataka ni connect na yeye, inbox hapo WhatsApp 0795968188. Niambie senda maze, nimeona JB ameweza ni connect na yeye. Nitamreach out tuone venye kunaenda. So maybe any last word?
As in, sorry.
Kuna jambo yako ya mwisho maybe?
Oh, yangu tu short ni hiyo tu. Nipata tu hiyo manzee nda appreciate, ndashukuru.